Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Fahyma bwana kuwa amelipuka, amemlipua kwelikweli CALISA kwamba bwana CALISA anafanya vitu vya kipumbavu anafanya vitu vya kipumbavu kusema kwamba ana picha za utupu za kwake Fahyma, ana meseji ambazo Fahyma anambembeleza kwamba azifute hizo picha. So Fahyma anasema hivyo vitu vyote ambavyo CALISA anaviongea sio kweli. Kama kweli yeye ana meseji, kama kweli yeye ana hizo picha basi aziposti. Unaona bwana, watu waweze kuona, alete evidences na sio kuzungumza maneno matupu. So amezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo kwa namna moja au nyingine kiukweli watu wameona kwamba da, huyu mdada mbona kama kamaindi sana. Kuna nini nyuma pazia? Unajua tena kile kwamba watu wanasema ukimaindi sana manake lazima kuna kitu chokochoko fulani ambayo ipo nyuma pazia, ambapo kama huyu hapa anasema tu kwamba ukiona hivyo kimeumana ndani, Fahyma itakuwa kambana sana Vanny Boy kuhusu Paula na Vanny na yeye kafukua mambo ya CALISA. Unaona bwana, tumsikilize Fahyma ambavyo alizungumza.
Dada Mai, sawa, na kipindi sikatai.
Ehe, ehe,
Lakini unajua kuna vitu vingine vya kufanya mimi nionekane nimechafuka just for your content inakuwa sio kitu kizuri, na inaonekana kabisa nyinyi mmempata, namuuliza vitu vyangu wakati najua yeye ni mtu tu ambaye hana chochote, ameshakuwa na hizo picha zangu, ameshakuwa na meseji zangu.
ndiyo, ndiyo,
Sidhani kama hata ameonyesha hizo meseji zangu au picha zangu, ameshaonyesha hata mimi, shamsahau.
ndiyo,
Lakini ni mtu ambaye hana chochote kile, ni mradi tu anichafue na nyie bila hata kuniuliza mimi, response you guys, ili mradi mimi nionekane si Fahyma ni mchafu nini nini. Mimi ngoja, let me tell you something guys, mimi sio mbaya na nimelelewa kwenye mazingira ambayo ni mazuri, sijalelewa ovyo kama mbaya wa Dar es Salaam.
mm,
Lakini ile ya kwanza mmempata kabisa, lakini nikanyamazia, nikamwambia naona ni mpumbavu, ni mkaka ambaye kwanza hana akili, hana chochote cha kwangu. Kwani mtu kwenye sababu lazima aongee?
Kweli, eh,
Si anafanya vitendo? Okay, nyinyi mmempata, mmemfanyia interview, mna ushahidi wowote alionyesha kwamba Fahyma message yake hii hapa ni kwamba ili nionekane mimi na CALISA level moja, we are different level. Hanikuti kichochote kile. Yeye ni mkaka ambaye ni mtu mzima na familia yake huko ni libabu lile. Ilitakiwa anyamaze afanye maisha, lakini yuko tu bila na Fahyma, why Fahyma, why Fahyma? Na wewe dada Mai ni mzazi wewe, unanielewa? Una mtoto.
ndiyo,
Yaani ifike wakati Juma Lokole kunifananisha mimi na watu wake.
mm,
Mimi sina mambo ya ovyo, umeshanifahamu? Ifike kipindi jamani, msirushe vitu kwa ajili ya kuwaumiza wengine ili nyinyi mambo yenu yaende. That's not fair.
Unaona bwana, so hicho ndicho ambacho mwanadada Fahyma ameweza kuzungumza. Yakaja akasema wabongo wanatuchosha na mambo yao. Sasa huyu kumuita mwenzie libabu, yeye atabaki mtoto miaka yote, si kashaenda leba kukaa uchi huyu au? Anasema kwamba wabakizage na maneno jamani, kaa. Huyu akaja akasema kwamba na amekaribia kwenda tena leba, kwa sababu kwamba nilikuwa najiuliza sana, mbona nilimuona na mimba ingine sijawahi pata jibu. Atulie tu aache vimpitage. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa ICU wanazingua wakati mwingine, ila bongo bwana wanapenda sana kuchafuana bila kujali brandi za watu wengine. Huyu akaja akasema kwamba Fahyma amepaniki tu, kwa sababu kwamba ukiona hivyo kimeumana ndani, Fahyma itakuwa kambana sana Vanny Boy kuhusu Paula, na Vanny Boy naye akaamua kufukua mambo ya CALISA. Kwa sababu kwamba wanawake tujue kujiheshimu, tujue thamani zetu. Kukaa uchi kuna shusha thamani yako. Mnajipiga picha za uchi mnatuma hadharani mtandaoni huko, mnadhani mnawapenda kumbe kwamba mnadhani mnawapenda kumbe wanawadhalilisha. Dunia inaenda kasi sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo manake alituma kweli kivumbi leo. Anasema wabongo sisi tunapenda sana hizi drama. Kwa sababu kwamba jamani, shangazi kapani kibure tu, maskini wa Mungu. Shangazi, shangazi, hebu tulia mama, utakuja kuumwa kichwa bure. Kaa tulia, punguza paniki zako bwana. Akaja akasema shangazi naye si atulie tu jamani, anamuita mwenzie malaya. Kwanza Kwanza ye mbona alizaa bado mdogo. Anasema vijitu vifupi vwana vina confidence, nyie acheni tu. Kwa sasa kwamba kalelewa vizuri, hafanyi vitu vya hovyo, anajielewa sana, lakini ana mwaka wa 10, anafugwa tu na kuzalishwa tu. Sijui ndo vitu vya maana sana ambavyo anavifanya, pengine labda ndo anaviona hivyo. Wanawake wenzake hawana akili, lakini ndo wanandoa. Akaja akasema fanyeni kazi, acheni kiki na kama zipo kweli za utupu mbona hazitumwi chefu. Kwa sababu kwamba lakini na nyie mkoje jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba CALISA katumwa pengine, wala hana picha wala nini, anataka tu kutrend. Kwa sababu kwamba usimwamini mwanamke hata akilia machozi ya damu, ni uongo, huyu muhuni kashapita. Anasema kwamba maelekezo yake tu dada inaonesha hivyo. Yakaja akasema kwamba kwani hiyo yakaja akasema kwamba hamjaelewa mazingira ya kwamba hujalelewa mazingira ya hovyo wakati unajianika nusu uchi mitandaoni kila siku. Da, kwamba waliolelewa Dar es Salaam ni malaya. Wewe dada, hebu jiheshimu. Kaa, anasema hebu mkome kujituma picha za uchi kwa wanaume. Allah, anasema wewe uvaaji wako tu utasema unajiuza mitandaoni. Lo, hebu tukome kwanza watu wa da. Akaja akasema lakini hata kama mnatafuta kiki jamani, tumieni vitu vya msingi, sio kuchafua watu mitandaoni. Hii haiko sawa kabisa yani. Akaja akasema sasa Fahyma, kwamba haujalelewa kama vijana wa Dar es Salaam, RAYVANNY kakutoa kanisani. Anasema kwamba au hebu RAYVANNY kwamba au RAYVANNY ndo mwanaume wako wa kwanza. Anasema RAYVANNY kakubebesha mimba na upo kwenu. Ina maana hauna mazingira mazuri. Anasema wakuzarau jamani sijui maana gani. Anasema kwamba wakuzalau na wewe wakuwa Haya, nimenyosha mikono juu. Komenti imeandikwa hovyo hovyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.